Uchambuzi wa Hansrafael pamoja na mzee wa Jambia Wilson Oruma kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo, lakini Wilson Oruma yeye amezungumza maoni yake na mtazamo wake kuhusiana na Young Africans ambacho kimewakwamisha kwenda hatua ya robo finali. Hansrafael ameandika kama ifuatavyo: ni ile siku mbaya kazini kwa Yanga, kila kitu kilikwenda kinyume na matakwa yao. Kipindi cha kwanza Yanga walikuwa 9 uwanjani, Dube na Musonda walikuwa hovyo. Pili, MC Alger walikuwa bora sana, walikuwa na mipango mingi sana. Kocha wao alijua fika Yanga ni wazuri sana kwenye transition, pale ambapo mpinzani wao anakuwa na mpira, mara nyingi Yanga wanaweka pressure kisha kupoka mpira na kushambulia kwa kasi. Hivyo kipindi cha kwanza MC hawakutaka kupiga pasi 10 katikati ya uwanja, badala yake walikuwa direct kwa kupiga mipira mirefu kwa washambuliaji wao wawili na kulifikia lango la Yanga kwa urahisi. Hiyo hali iliwanyima Yanga nafasi ya kupresi kwa nguvu katikati ya uwanja na kupata turnovers. Tatu, MC walicheza sana na akili za wachezaji wa Yanga kwa kujiangusha na kupoteza muda. Kila Yanga wakipata moto, mchezaji wa MC Alger alijiangusha na kupooza mchezo, kitu ambacho kiliwachosha kiakili wachezaji wa Yanga. Kipindi cha pili, MC Alger walikuja kuonyesha sanaa ya uzuiaji wakiwa kwenye umbo la 451 low block na kufinya nafasi kubwa ya uwanja. Yanga walihangaika sana kupata mashimo ya kupenya. Kuna mechi za mpira wa miguu halafu kuna mechi dhidi ya Waarabu kwenye nyakati ngumu. Hawa jamaa wana mbinu nyingi za kumwondoa mpinzani, ndio maana timu zao zimefanikiwa sana. Kibwana Shomari alikuwa na mechi bora sana, muda wote alipambana na kurejesha mali, lakini Aucho alifanya kila kitu kwenye eneo la kati, ila siku haikuwa kwao. Musonda sielewi amekutwa na nini, krosi nyingi za Boka hazikuwa na macho. Kameli Hamidi bonge moja la beki, futa Yanga 0 MC Alger 0. Lakini kwa upande wa mzee wa Jambia Wilson Oruma huyo ameandika kama ifuatavyo: siku zote unapofukuza kocha kama taasisi, mnaamua kusimamisha kila kitu na kuanza upya kabisa. Kwangu Yanga Afrika ilishindwa kufuzu robo fainali tangu siku walipoamua kumfukuza Master Miguel Gamondi. Timu iliingia kwenye transition ambayo sio ya lazima kwa ubinafsi wa watu wachache. Hiki ndo kitu ambacho amekiandika Hansrafael Mombeki pamoja na Wilson Oruma. Young Africans wakishindwa kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya msimu uliopita kwenda katika hatua ya robo fainali. Yanga wakimaliza nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 8, MC Alger nafasi ya pili pointi 9, Al Hilal nafasi ya kwanza wakiwa na pointi zao 10 na TP Mazembe nafasi ya 4 akiwa na pointi 7. Mambo ndio yameenda hivyo kwa upande wa Yanga. Unadhani kilichoandikwa na Wilson Oruma kuhusiana na Yanga kumfukuza kocha Miguel Gamondi ndio sababu ya Yanga kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuishia hatua ya makundi ya michuano hii? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.